Karibu sana katika vipindi vyetu vya Injili ya Vijana ukiletewa na mchungaji na Pastor Naftali wa Christ in Christ Harvest Ministries. Ninahubiri hapa Kitale. Langas utatupata, kanisa letu liko hapo. So ninafundisha sana kuhusu maisha na ujana, na nahubiri kwa kina sana kuhusu maisha ya ujana, na pia ujumbe wetu mingi mingi ukifuatilia utaipata kwa WhatsApp, Instagram, Facebook na TikTok. Tuko na ujumbe nyingi sana hapo. Ukigoogle hapo Pastor Lunani utanipata na utaweza kubarikiwa sana. Mungu akubariki sana wakati tunaingia kanisani. Amen.
Nibariki tunapoendelea nalo katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini. Sema amen.
Amen.
Ninasoma neno katika kitabu cha Mhubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasoma katika kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri kiliandikwa na mtu anaitwa nani? Suleimani. Suleimani alikuwa mtoto wa nani? Wa Daudi. Daudi alikuwa mtoto wa nani? Wa Jese.
Yes.
Jese alikuwa mtoto wa nani? Wa Obed. Obed alikuwa mtoto wa nani? Halo, hamnijibu tena. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mhubiri 3 mstari wake ni wa kwanza. Inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupenda na wakati, yes, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuposa, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kularua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Amen.
Amen.
Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Wewe uko kwa kipindi gani? Nimesoma vipindi yote kuanzia juu mpaka chini. Uko kwa kipindi gani? Uko hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa furaha. Kuna wakati hautakuwa na furaha tena. Kuna wakati unacheka. Kuna wakati utakuja hautacheka. Hata wakupee vitu vyote, wakupee chakula yote, wakupee pesa yote, hautacheka. The time is coming. Biblia inasema Suleimani aliomba Mungu ampe hekima na maarifa. Na katika Biblia ukisoma Genesis mpaka Revelation, usome kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna mtu mwenye ako na hekima kama Suleimani. Na ndio unaona Suleimani aliomba tu Mungu ampe hekima na maarifa. Akasema, Mungu naomba unipe hekima na maarifa, inatosha. Leo watu wanaomba vitu vingi. Leo watu wanaomba vitu vingi sana. Wanaomba vitu vingi sana. Wengine wanaomba ndege, wengine wanaomba nyumba ya kifahari, wengine wanaomba mali, wanaomba mashamba, wanaomba magari, wanaomba fedha. Lakini Suleimani alitambua kitu kimoja, ya kwamba hekima na maarifa inatosha. Na ndio akakuja akaandika haya maneno, akasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Sasa kama leo unaishi, unajua kuna siku utakufa. Haleluya. Unajua hivi kuna watu hawajuangi watakufa. Kuna watu wanajuanga kwamba watakuwa na furaha milele. Unajua hivyo? Kuna watu wanajuanga kwamba watacheka milele. No. Biblia inasema kwa kila wakati kuna majira yake. Kuna wakati utakuwa mrembo, kuna wakati hautakuwa mrembo. Haleluya.
Amen.
Yes. Aulize mashosho wenyewe hapa. Akikuonyesha picha aliyokuwa msichana, unaweza kusema si huyu, huyu ni mwingine. Haleluya.
Amen.
Shosho akikuonyesha picha yenye alikuwa msichana, hata pengine wewe usimfikie. Leo unampokea, unamuona, shosho ataniambia nini? Hasema ataniambia nini? Lakini akija kuambia kwamba kuna wakati nilikuwa msichana, kuna wakati nilikuwa kijana, lakini majira na nyakati zinabadilika. Haleluya.
Amen.
Sasa kijana uko hapa leo unakimbizana na vitu vingi sana.
Hauna haja na Mungu, hauna haja kutii neno la Mungu. Unaona una nguvu, unaona unaweza enda popote, unaweza fanya kila kitu. Biblia inasema kwa kila wakati kuna majira yake. Umejipangaje kwa majira ya mbele? Umejipangaje? Maana Biblia imekuandaa mapema, haijatuacha gizani. Sikiza, Biblia haijatuacha kwa giza, imetuandaa mapema ya kwamba kuna wakati unakuja.
Amen.
The time is coming. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati unakuja, kama hujajipanga utafanyaje? Kama hukuishi vizuri, kama hukuishi vizuri na Mungu, kama hukuwa unampenda Mungu, utaishije? Kuna wakati inakuja. Leo mna furaha, kuna wakati inakuja hutakuwa na furaha tena. Waulize wale watu ambao wameishi miaka mingi, kuna leo hawana furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Chami kitambo nilikuwa napenda kuweka muziki juu sana. Nilikuwa naweka muziki, naweka radio inaimba kwa nguvu. Na baba ananipigia kelele, mbona unaweka muziki juu? Rudisha chini. Hataki ni sababu mimi nashangaa mzee nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe mzee alikuwa na tatizo. Daktari alikuwa amemwambia usiwahi sikia sauti isiende juu. Ana ugonjwa wa moyo ilikuwa inasumbua. Sikuwa najua. Sasa wakati ukiweka tu muziki juu, na kitambo yeye ndiye alikuwa anatembea na muziki akienda kwa kijiji na muziki akipigia watu muziki. Imefika wakati hataki muziki yote. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati na majira. Sasa kama hujajiandaa vizuri, kama ndio unaona leo kuna watu wameishi maisha ambayo si yao kwa sababu hawakujiandaa vizuri. Maisha yao walipita, hawakutambua kwamba kuna wakati na majira. Haleluya.
Amen.
Kitambo tukianza kusali tulikuwa tunasali kwa hii bench. Hii viti vya bench. Zile forms zenye tulikuwa tunakalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini leo tuna viti kama hivi plastic. Haleluya.
Amen.
Kesho haitakuwa tena plastiki hii. Kesho haitakuwa plastiki hii. Kitambo ulikuwa unaandika barua upeleke mahali kwa posta, uposti barua ndio iende. Leo hatutumii tena hiyo posta. Leo tunatumia simu. Kuna wakati na majira yake. So vijana, nimekuja kuambia leo, jipange vizuri kama kijana. Andaa maisha yako. Sio tu wewe ni kijana ambayo hauna Mungu. Yaani unapelekwa popote. Biblia imetuweka wazi ya kwamba kwa kila wakati kuna majira yake. Kuna wakati utachukiwa hata na wazazi wako. Usikimbie. Haleluya.
Amen.
Mimi nimewahi ona mwingine akachukiwa na wazazi, akaniambia mbona wamenichukia? Nikasema hapana, hii ni kipindi tu, na kipindi kinapita. Kipindi haikuangi wakati wote. That's a season. Na ukitambua kwamba hii ni kipindi ambapo kipo kinaenda, it is well. Vumilia hiyo kipindi ishe and you make it your life to be better. Najua kuna watu wamekimbia, umeona wanatosha, hawajua kwamba kesho maisha yao inaweza kuharibikiwa. Kama hukuandaa vizuri maisha yako ukatambua hii ni wakati ambapo nataka niandae vizuri maisha yangu, wewe mbinguni utaingia na hapo ulimwengu utakaako maisha mazuri kwa sababu uliandaa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwa kila kitu kuna kipindi yake. Sasa wewe uko kipindi gani? Wamama, mko kipindi gani? Vijana, mko kipindi gani? Weka Mungu mbele kwa kila kitu. Put God first. Sasa unatakana ujue wewe nani. Kuna watu leo wamezeeka hata hawana maono yenye waliyeweka wakiwa vijana. Sasa wamerudi kuwa mzigo kwa jamii. Wamerudi kuwa mzigo kwa jamii. Kama usipangi vizuri leo kama kijana, kesho utakuwa wa kusumbua, kesho utakuwa wa kuhangaika kwa sababu haukujipanga vizuri katika maisha yako ya ujana. Haukujipanga. Haleluya.
Amen.
Wengi leo mimi nawaona kwa mitandao, wengi nawaona kwa vijiji, wengi nawaona masokoni, wanahangaika kwa sababu hawakupanga vizuri maisha yao. Build well your life. Jifunze vitu vingi, maana hii ndio wakati umepewa kusoma. Hii ni wakati umepewa na kulipia ada ya shule, soma. Wewe ni mwanafunzi, umepata muda wa kulipia ada, anakulipia school fees, anakulipia kila kitu. Chukua hiyo opportunity ya kusoma. Kuna kipindi itakuja hata unataka yule wa kulipia ada hata hutamuona. Natamani hata yule wa kulipia tu hata akulipia tu fare kutoka hapa mpaka hapa hautamuona. This is the only opportunity umepewa kama kijana. Zingatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na utakuwa salama. Kama unataka maisha yako yawe mazuri, kesho watu wajivunie wewe, lazima uelewe vipindi na majira. So wengi wamekimbia hawajui. Hawajui majira ambayo wanayapitia, wanaenda tu, lakini mwisho mambo ikiharibikiwa ndiye anaulizwa what happened, nini kilitendeka kwako? Ndiye aanze kuexplain kwa sababu hakujiandaa vizuri. Kama umepewa nafasi ya kusoma, soma.
Kama una kipindi ya kusoma, soma. Kama una kipindi ya kuhudumu kwa kazi ya Mungu, fanya, kwa sababu hiyo ndio wakati wake. Haleluya.
Amen.
Kama sasa una nguvu ya kutembea, nguvu zako zilete kanisani.
Amen.
Nguvu zako zionyeshe kwa Mungu. Kuna mwimbaji mwingine aliimba akasema ya kwamba mkumbuke Mungu wakati uko na nguvu. Kuna siku nguvu zako hautakuwa nazo. Bwana asifiwe.
Amen.
True. Kuna wakati walikuwa wakupepwa, kuwekwa nje, wakurudishe kwa nyumba. Hiyo ni miaka ya 80s. Najua ukiambia kijana kuna miaka itafika ya 8 kwako, anaona kama ni mtoto. So you have to plan well your life. Chukua maisha yako na uyapange vizuri. Useme nikifika 40, nikifika 50, nikifika 30, niwe nimefanya 1 2 3. Leo kuna watu wameingia kwa miaka 30, wako kwa 20, wanaenda kwa 40, hakuna kitu wamefanya ambaye anaweza kujivunia kesho. Nguvu zinaisha. Kuna nguvu zinaisha. Nguvu zako kama zinaisha na hujamfanyia Mungu kazi, haujafanya vitu vya kwako, utaishije wewe? Bwana asifiwe. Ukitenga leo, unajenga kesho yako. Mambo ambayo tunayafanya hapa leo yatajenga wewe kesho. Suleimani akasema kwamba kwa kila wakati kuna kusudi lake. Sasa wewe kusudi lako umejipangaje katika mambo ya Mungu? Mungu unamweka wapi katika maisha yako? Mungu unamweka wapi? Unaweka Mungu mbele, unaweka Mungu nyuma, unaweka Mungu wakati wa shida, ama unamweka Mungu wakati uko na raha, unakula, unaimba haleluya, ndio unamweka Mungu mbele. Biblia inasema ya kwamba kwa kila wakati kuna kusudi lake. Bwana asifiwe.
Amen.
So nataka nikwambia kwamba Biblia inasema kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Mimi naona vijana wengi wanataka wapendwe, wapendwe tu. And because I don't have time to explain about that, lakini wacha niwaambie in short kwa muda mfupi ya kwamba hautapendwa. Hata Yesu mwenyewe hakupendwa. Alifanya mambo mengi lakini mwisho alimweka msalabani. Lakini mbona vijana wa leo mpaka ubembelezwe kwenda kanisani? Utakuja kutuimbie, utakuja kufanya nini? Utaomba. Leo ni masaa ya maombi, uko wapi? Lakini kwa mambo ya ulimwengu wanaingia kwa nguvu nguvu. Wakisikia kuna disco matanga wanaenda usiku, mpaka wengine wanarukia kwa nyumba wanaenda. Ukiamka unaangalia nyumba wako walienda, watarudi usiku tena. Lakini ukiwaambia kuna mkesha kwenda kuchapa maombi, twende tulale kanisani ukiomba, hautawaona. Nguvu zenu mnazipeleka wapi? Biblia inasema mkumbuke Muumba wako. In the book of Ecclesiastes 12 inasema kumbuka Mungu wakati ungali na nguvu. Wakati ungali una nguvu zako zilete katika kanisa la Mungu. Mchezee Mungu, mwabudu Mungu. Hizo nguvu not zifail, hautapoteza hizo nguvu. Haleluya.
Amen.
Kukiharibika utaambia Mungu, lakini nilikuwa naenda kanisani nikiomba. Nilikuwa naenda kanisani nikikuomba Mungu. So Mungu atakusaidia, Mungu atakuinua kwa sababu umemweka Mungu wapi? Mbele. Biblia inasema kuna wakati na majira. So hii wakati mzuri Mungu ametupea. Hii ni wakati mzuri, unaweza kuimba, unaweza kuabudu. Tumia hii wakati mzuri sana. This is the only opportunity ambaye Mungu amekupea. Kuna watu hawana mikono, hawana macho, hawana masikio. Wako. Lakini Mungu amekuhifadhi huko mpaka leo. You need to have time na yeye Mungu. Bwana asifiwe. Hapa kanisani tunauliza nani alimop church? Ni dada fulani, kijana fulani. Nani ametubebea speaker? Ni kijana fulani. Nani amefanya hii? Ni kijana fulani. Inaleta impact katika ufalme wa Mungu. Why? Kwa sababu umemkumbuka Mungu na umemweka Mungu. Hiyo ndio kipindi chako cha kutumika. Wewe unatumika wapi? Kama umeokoka, unatumika wapi? Wapi ambapo unaweza kusema huyu kijana anatumika sana? Maana kama hutumiki kanisani, kuna mahali unatumika. Hallelujah. You cannot tell me that hautumiki kanisani alafu tena kwa ulimwengu hautumiki. Mimi nimeona vijana wengi ambayo hawatumiki kanisani, lakini kuna mahali ambapo wanatumika. So penda kutumika katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kipeane. Wakati mgumu lakini unapatikana. Hata watu wamechoka lakini wao unasema sichoki. Mimi nitaenda nifanye kazi ya Mungu. Uwe kijana moral, kusoma na watu. Watu watamani kuwa kama wewe, maana uliweka Mungu mbele. Watu wanataka kusema mpaka mama wengine wanatamani sisi tukija kuwa na watu wangu wakiwa wakubwa kwa kama mtoto wa kijana fulani, wa mama fulani. Yaani watamani kuwa kama wewe kwa sababu ya kujipeana kwako. Lakini wewe ni kufananishwa kweli? Wewe ni kulinganishwa kama kijana ambaye umeokoka. Mtu anaweza tamani ukae na mtoto wake. Ama anaona ya kwamba sasa huyu akija hapa ataharibu na mtoto wangu hata ataenda shule. Mtoto wangu atasoma kwa sababu ya moral yako. So nimekuja kuambia kwamba Kuna kipindi na majira, jiandae vizuri. Kuwa na time ya kuomba, kuwa na time ya kumpenda Mungu, kuwa na time ya kusoma neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Wangapi wako na Bible? Kama uko na Biblia na wewe ni kijana, inua mkono nione. Hebu nione. Naona mikono miwili tu. 1 2 3. Alafu mkienda shuleni lazima wanauliza vitabu vya shule upeane. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia mbona inatushinda kama vijana? Jaribu upate Bible. Pata Biblia kama hii. Itakusaidia sana wakati mwingi kuisoma na kuelewa maandiko. Usipende tu kusoma Biblia kanisani, ukishatondoka kutoka church si wa kusoma Biblia tena. Unaachana na Biblia unasema nimemalizana na Bible. It cannot make it. So Biblia inatuambia kwamba tumkumbuke Mungu wetu wakati tuko na nguvu. Tumkumbuke. Vijana, kumbukeni Mungu. Nguvu zenu zitafanya Mungu ataongezea miaka mingi ya kuishi kwa sababu ya nguvu zako umezileta wapi? Kanisani. Lakini kataa kuleta nguvu zako kanisani, sipeleke kwingine. Matokeo ya huko itatisha watu watakusikiza. Habari za huko zitatisha watu kusikiza kwa sababu umepeleka nguvu zako kwingine. So ukitaka kuishi maisha mazuri, tumesema ya kwamba katika vipindi vyote tumweke Mungu wapi? Mbele. Unasaliwa wanakuombea. Unaoa wanakuombea. Unaenda university wanakuombea. Maisha yako yote yanakuwa in prayer. You make your life to be better. Why? Kwa sababu umemweka Mungu mbele. Unasikiza Mungu anasemaje katika vipindi vyote. Ikiwa kipindi kigumu unamsikiza Mungu, Mungu anasema nini? Katika kipindi rahisi unamsikiza Mungu, Mungu anasema nini? You cannot go without God. Unaweka Mungu mbele. Unasema nimemweka Mungu mbele, nitakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi watamweka Mungu mbele? Hebu nione mikono. Wangapi watamweka Mungu mbele? Good. Weka Mungu mbele, utakuwa salama kwa maisha yako yote. Maisha yakiharibikiwa, maisha yako ni wewe mwenyewe utayaharibu kama hujaweka Mungu mbele. Utaharibu. Lakini maisha yako itakuwa mazuri kama utamweka Mungu mbele, awe the first priority in your life. Kuna vijana wako huko nje wanampenda Mungu na kuna wengine hawampendi Mungu. So tuko na two types of people. Either unampenda Mungu ama either humpendi Mungu. Sasa uko wapi? Katikati hao uko upande gani? Tutakutambua tu kwa sababu ya matendo yako kama kijana. Tutakutambua tu kwamba huyu kijana katika hii vipindi vyake vyote anampenda Mungu. Wakati hata amepandwa na magonjwa, amepandwa na nini, hawezi kutondoka katika njia ya Mungu. Hakuna hata kijana mwingine atakushawishi utoke kwa Mungu utende dhambi. Mimi naona vijana wengi wanashawishiwa, ikifika tu kipindi fulani anaharibika ile kijana, si yule mwenye alikuwa akiomba, si yule ambaye alikuwa anaenda kanisani, si yule mwenye alikuwa anashika maiki akiabudu. Alikuwa anaimba, anaomba, anamtafuta Mungu, lakini kipindi fulani ikiingia maisha yake ya kutokupendwa, anadondoka katika neema ya Mungu. Unampata alianguka, unampata au na majeraha. Kwa nini? Hakustahimili. Na Biblia, kumbuka hii kanuni, Biblia inasema kwamba kuna wakati inakuja. So you must be prepared with every situation ambayo inakuja mbele yako. Haleluya.
Amen.
Ikija umejipanga vizuri. Siku ya kuharibikiwa ikija, ulijipanga na uliweka mizizi yako. Hawezi ukabebwa, mara upatikane kwa ulevi, mara kwa uasherati, mara upatikane si kwa nini, unapatikana umeenda kwa wizi, kwa maana hukujipanga vizuri. Kuna vijana wanashawishiwa kabisa mpaka wanaenda kuvunja nyumba ya watu, waibe vitu. Wengine wanashawishiwa waenda kufanya uzinzi. Wengine wanashawishiwa kwenda kufanya mabaya. Kipindi kama hiyo ikikuja, wewe uko strong. Mtu akikushawishi kwenda kwa dhambi unasema no, mimi nimeokoka na mpenda Mungu. Mimi ni kijana niliyokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Si ya kwanza kucompromise na dhambi. Kijana anatokea huko mwenye hamjui Mungu, twende tupige sijui round, twende sijui tuzunguke wapi, twende sijui wapi. At the end of the day unaona ile kijana mlioenda na yeye ayuka amekimbia, wewe ndio kutafutwa. First suspect is you. Watakukujia. Watakwambia tuambie ile kijana mlikuwa na yeye jana ako wapi? Ile kijana mlikuwa na yeye jana ako wapi? Pengine amefanya uhalifu, pengine amefanya hii, ameibia mtu, amepiga mtu, amefanya hii, wewe ni wa kwanza. First suspect ndani. Unaona? Sasa kama hujajipanga vizuri, Lakini hata watu wakujue kwamba yule kijana, hata polisi wakikutafuta, yaani wakifika tu wanasema hapana, watu wenye wako innocent wanasema hapana, huyu hapana, huyu hahusiki kwa hii. Lakini sasa wewe ni wa kupepwa, mchana huko kanisani, usiku huko kwa mambo mengine. Nataka kijana uwe moral, ambaye unapendwa na Mungu. Mungu anajivunia wewe kama vile Mariamu alipendwa na Mungu mpaka malaika akamwendea. Biblia inasema in the book of Luke, Bikira Mariamu alipata neema kwa Mungu mpaka Mungu akatumana malaika akatoka mbinguni akakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Grace in Christ, unaweza kuwa na furaha kubwa kama Mungu anaweza kutuma malaika akuje na aongee. Yaani Mariamu alipata neema mpaka malaika anatoka mbinguni, malaika Gabriel anakuja anaongea naye, anamwambia umepata neema kupita wanawali wote. Wewe unaweza kuwa kama Mariamu. Haleluya.
Amen.
Mungu atumane malaika akuje kwako akwambie umepata neema kupita wanawake wote. Hata yule utakaye mzaa ataitwa mbarikiwa. Nataka kijana uwe moral, umpende Mungu, weka Mungu mbele kwa kila kitu and you'll be safe. Wacha kuingia kwa maneno. Wacha kuingia kwa vitu vya ulimwengu. Vitu vya ulimwengu hivi vina uharibifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimeona vijana wengi wameingia kwa maneno, leo wana majeraha. Wameingia kwa maneno, leo ukiwapata wamepoteza mikono, wengine wamepoteza macho kwa sababu waliingia kwa vita. Walishikana na watu ambao hawamjui Mungu, hawampendi Mungu, wakaenda wakashikana nao. Wakaenda wakashikana nao. Wengine sasa hivi wanatumikia kifungo ambacho hata hawajui kilitoka wapi. Nimewahi ona mtu mwenye kabisa ako ndani amefungwa kabisa, ameandikia kesi ya murder. Yaani amefungwa miaka ambayo hatatoka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kushirikiana na watu ambao hawamjui Mungu. Na alikuwa kijana tu. Kwa sababu wanatembeanga na huyo wakicheza mpira, jambo limetokea wanashika yeye, kuna mtu amepatikana ameuawa, wewe ndio first suspect kufika huko, awekwe seli, baada ya seli wanamwandikia. Familia ya yule mtu mwenye waliuawa wanashangilia. Wanasema tumepata aliyemuua, na kumbe si huyo. Mwenye aliua mwenyewe alikimbia, alienda, maana anajua. Haleluya.
Amen.
Utabaki unatumikia kifungo. Hata ukiambia watu ya kwamba mimi sikufanya, nani atakuelewa? Nani atakuelewa? Kwa sababu haukuweka Mungu mbele. But kama utamkumbuka Mungu na umwamini Mungu, Biblia inasema Mungu atakuwa upande wako. The Lord will protect you in every situation. Katika vipindi vyote Mungu atakuwa upande wako. Haleluya.
Amen.
Kama kijana, ishi maisha makamilifu. Ishi maisha ambayo unajua itampendeza Mungu. Ishi maisha ambayo unaona hii nikiishi hivi Mungu atapenda. Pana kuishi tu maisha ambayo unajua tu hii ni dhambi unaendelea kuifanya. Mara unasikia leo ni siku ya ibada, unaenda kutembea mijini, hauna haja na kanisa. Kanisa unaenda tu kwa kipindi. Yaani unasukuma tu ndio uende church. Mpaka uambiwe ufuatwe na mama na baba. Leo ni siku ya ibada, mkaenda kanisani, enda uombe, enda umtafute Mungu. Siku hawapo, siku babako hayuko, mama yako hayuko, utaacha kanisa, utakimbia kanisa. Mimi nimeona wengine hata umezeeka, umekuwa wazee kwa sababu hawakwenda kanisani, maisha yao imekuwa ndio hivyo. Mpaka umezeeka hata mlango wa kanisa hawajawahi kanyaga. Wengine wanaenda kanisani kwa vikwazo tu, kwa vikwazo fulani, analenga kitu fulani, akishamaliza church anatoka. Wengi. Haifai tuwe hivyo. Lazima tuwe vijana ambao tumekombolewa na tunampenda Mungu na tunamweka Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka usimame tuombe. Inua tu mkono wako hivi. Sema, Bwana Yesu, ninakuhitaji. Naomba uwe pamoja nami na ukanisaidie kuishi maisha makamilifu inayokupendeza wewe tangu sasa na hata milele. Amen. Nataka kuombea vijana wote. I want you to produce. Nataka mwende mzae. Kuja mbele niwaombee. I pray the grace and the favor over you. Mungu awasaidie ili mubarikiwe na muinuliwe. Muende mlete ushawishi kwa vijana wengine wa ulimwengu ili wampende Mungu, wamheshimu Mungu, wamtii Mungu na itakuwa salama. That is good. Thank you. Nataka wimbo wa kuabudu. Tuwekee wimbo wa kuabudu wakati ambapo naombea vijana hao ili Mungu awasaidie. You are a great team. Nyinyi ni timu kubwa sana. Natakana neno la Mungu likae kwenu. Biblia inasema neno la Mungu likae ndani ya vijana. Likikaa ndani yenu mtazaa na itakuwa mzuri. Kuna wimbo wa kuabudu? Thank you. Toi, kuja tuwekee wimbo wa kuabudu ama hujui? Inueni mikono yenu mbele za Mungu as we pray for you. Ama wewe weka tengeneza. Semeni, Bwana Yesu, ukanisaidie Mimi kama kijana kuishi maisha makamilifu inayokupendeza wewe, nikawe na ushawishi kwa kutenda haki usiku na mchana, ukaniepushe na mabaya yote ya ulimwengu huu. Shetani anaponitafuta hatanipata, katika jina la Yesu. Roho ya uharibifu ikinitafuta haitanipata, katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo.
Sasa umekuzwa na ujumbe, umeweza kubarikiwa na ujumbe huu, ungeweza kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, na pia pengine unataka niombe pamoja na wewe, nitasema tu unyoshe mkono wako kwa hii screen ili niweze kukuombea. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele yako, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe dhambi, uniokoe. Kuanzia leo ninakukiri wewe kwa mwokozi wa maisha yangu. Ninaokoka sasa hivi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Wacha nikuombee. Baba, ni asante kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye amesikia ujumbe huu, umemkuza, umembariki. Mungu simama naye, fungua malango na baraka na umfundishe neno lako ili aweze kukufahamu wewe Mungu wa kweli siku zote za maisha yake. Neema yako iongezeke juu yake katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu naomba. Amen, amen. So Mungu awabariki sana. Unaweza kuwa pia supportive kwa kusupport injili hii ili ifikie watu wengi mitandaoni na kule kwingine. Unaweza kutusupport kupitia namba yetu ya M-Pesa ambayo iko hapo kwa screen, na Mungu ataweza kukubariki sana. Hadi kipindi kijacho, Mungu akubariki sana. Amen.